Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Wagwani wagwani wagwani, mambo ni aje watu wangu? Ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, lakini kama vile vile uko sawa, basi tumuombe Mwenyezi Mungu ajali na vitu vingine viende sawa sawa kabisa, sababu uzima au afya njema ndo kitu ambacho inatakiwa uwe popo kwa kila siku. So, kwa kila siku ambayo inaitwa leo, usite kupiga goti japo kwa dakika moja au dakika mbili ukamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu kuna wengi ambao walitamani kuiona leo lakini hawajafanikiwa, wengine wako hoi vitandani wamelazwa au vipi bana. Shauri sana kwa wewe mtu wangu ambaye ushakuwa familia yetu, yani umesubscribe na nini, wewe ni mtu wangu wa nguvu, yani big respect za kutosha kabisa. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu, unachotakiwa kifanya ni kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata update au info ambazo tunakuwa tunaziweka, au vipi bana? Bana, moja kati ya vitu ambavyo vimeteka attention kubwa ya wengi asubuhi ya leo ni pamoja na posti ya picha tata za Konde Boy Harmonize TZ akiwa na mrembo Feza Kessy, ambapo ameambatanisha na caption tata ya no mara noa, caption ambayo imeacha maswali mengi katika vichwa vya watu na yale mapicha ambayo ya kinyamwezi ambayo yalikuwa ni ya kimahaba mazito kwa ambao wameyaona au kwa wewe ambaye hujayaona na kupitishia hapo, nadhani unayaona kwenye hiyo hapo video inayo play katika simu yako. So moja kwa moja watu wamejiongeza kwamba Harmonize ameamua kumkomesha Kajala kwamba ashindwi na kitu chochote, kwamba wameachana sawa, lakini kampata mrembo mwingine ambaye ni matata kabisa, Feza Kessy, toto fulani hivi nadhani wewe mwenyewe unaliona toto ambalo Konde Boy kaamua saizi kutoka nalo. Lakini inasemekana kwamba katika penzi la Harmonize na Kajala, Harmonize ndo aliweza kumkataa au kumwacha mwenzie, ikiwa ni sababu zao fulani hivi ambapo wengi wanahoji kinoma noma. Wengine wanasema kwamba Kajala alifumaniwa na Harmonize akiwa na mshikaji mwingine. Wengine wanasema kwamba meseji Kajala alikuwa na meseji hivi fulani hivi ambazo zilikuwa sio nzuri, ambapo Harmonize alipoziona remind na nini, na wengine wakasema kwamba ni mambo ya kiki kama ilivyozoeleka kwamba Harmonize au watu ambao saizi wamekuwa kwenye industry ya muziki kwamba akitaka kutoa ngoma, akitaka kutoa album au akitaka kufanya jambo lazima afanye kitu kama kiki, ili mradi tu watu waweke attention kwamba kuna kitu fulani hivi kinakuja. So hivyo ndo ambavyo wasanii wanafanya. So watu wengi pia wakasema kwamba ni kiki, labda Harmonize anafanya kiki, lakini mwisho wa siku wamekuja kuona kwamba issue ni serious kabisa, mambo yamekuwa ni hivyo. Umeona bana. So Harmonize kaamua kumuonesha Kajala jeuri ya pesa kwamba hawezi kushindwa kwa lolote, na mwisho wa siku katika story yake ya Insta kaweza kuweka magari fulani vya kifahari, ambapo kaandika kwamba kuna mtoto wa mtu anahitaji kuwa tajiri, yani kwamba kamaanisha Feza Kessy anaenda kuwa tajiri kama ambavyo alikuwa anamgea Kajala zile Range Rover, ndo ambapo Feza pia anaenda kupata marange na nini, gari fulani hivi za bei mbaya kama unaweza ukaona kwenye Insta story ya Mnyamwezi Harmonize Harmonenga. Lakini jambo ambalo limewapeleka wengi kwenye mawazo ya kapo kutokana na status ya mahusiano ambayo yuko nayo Harmonize kwa sasa, baada ya kutangaza rasmi wiki chache zilizopita kwamba hayuko penzini. Ukiachana na urembo wa Feza Kessy ambao unaweza kumsogeza Harmonize karibu yake, pia Feza Kessy ni msanii, kitu ambacho kinaweza kuwakutanisha wawili hawa kwenye kazi. Ukizingatia jana Harmonize alitangaza ujio wa video mbili, so leo au kesho tutegemee mawe mawili kutoka kwa Harmonize Harmonenga, labda ndo atakuwepo Feza Kessy ndani kama video vixen au atakuwa ameshirikiana naye katika kazi mpenzi wake mpya, hatuwezi jua. So unaweza uka drop comment yako hapo chini, mtazamo wako na mawazo yako. Je, unatamani kuwaona wawili hawa wakisimama kwenye hiyo hapo kapo au ishie kwenye kazi tu? Drop comment yako hapo chini na mwisho wa siku utakuja kupita nayo. Hii ni Mega TV Online, tupate wasaa mchache wa kusoma komenti fulani fulani kutoka kwa wadau mtandaoni juu ya hii hapa issue. Huyu hapa anaitwa Apolinari anasema ukiwa na hela kukaa single ni mpaka uamue mwenyewe, hamo tunyoshe wa unamleta sisi ndo wifi yetu bwana. Hayo ni komenti yake. Lakini kuna Rose Limo anasema kila shetani na mbuyu wake, huo akuwa na ukuwa na mbuyu wake. Kajala jamaa aliazimisha kuwa rushwa ya kuweka mabango ya magari, mbuyu wake Kajala upo tu kwa kisicho riziki akiliki. Hiyo ni komenti yake, sijui kamaanisha nini. Lakini kuna huyu hapa Mchopanga anasema Wizarifa aliwahi kusema weed Does it make a lies you are just lazy and using weed and an excuse. Sasa hivi ndo nimeanza kuielewa hii kauli sasa. Hayo ni komenti yake pia. Lakini kuna Sumai anasema Makonde jamani, tukiinama nchare tukiinuka nchare, yani ni baraa. Lakini kuna Jojo Brown anasema itakuwa video ya wimbo mpya, so wapenzi hawa. Lakini kuna huyu hapa Deus Kilia anasema pale zambi ya umalaya unapokuwa ushujaa ndio maana jua linawaka na uchumi unakuwa mgumu. Lakini kuna Peter Mwamba anasema achana naye. Nawaza game ya Chelsea na Man United, sitaki kufikiria mambo ya hawa kiki pekee. Ni komenti yake pia. Lakini kuna Eunice anasema hizi ndizo kazi za kubeng nazo, sio zile za kupiga trip za town mpaka zimetupwa nje kama magari ya DCM. Lakini kuna Haji anasema dunia ya sasa hivi maumivu ya mapenzi yanakuwa ya kudumu kwa sekunde 70 tu, baada ya hapo weka pembeni, chukua faraja mpya. Lakini kuna Salima Saifi anakwambia huyu sasa ndio type yako, sio yule Kajala mtu mzima mwenzangu, utakiwi kuswai muda wa ushakutupa mkono. Lakini kuna huyu hapa anaitwa John Alexander anasema ukiachana na mwanamke kama pesa huna utateseka sana kumsumbua huyo mwanamke. Pia kama pesa ipo, ukiachana na mwanamke ukiamua kuishi mwenyewe ni umeamua tu wewe mwenyewe. Hiyo ni komenti yake. Lakini kuna Niza Manji anasema anaonekana akili yake na moyo wake bado umeshikiliwa na Kajala, ndio maana anajaribu kujipapasua huku na kule. Lakini kuna Mariam Ramadhani anasema hela huyu anapenda wanawake wakubwa alotoka nao hakuna cha hata chuchu konzi hata mmoja. Huyu mwingine anaitwa Love Smile anasema huyu dada akinenepa tu na yaona minyama tumbo ile kama mzuri apige pisi ya uhalisia wake ndo tajua kama yeye ni kisu au kama so kisu kikali. Hiyo pia ni komenti yake. Kuna huyu hapa anaitwa Teddy anasema no mara wa bado niseme tu Kajala alikuwa akikaa na Harmonize alikuwa wanang'aa bwana. Lydia Simon anasema hiyo anajaribu kujifariji lakini moyoni anaumia sana. Kajala ndola yake, wako likizo tu hawa, muda kidogo utawasikia tena wamelianzisha upya. Hiyo ni komenti yake pia. Lakini kuna Binti Hamisi anasema Kajala mzuri bana, yupo supernatural, ana dalili ya mapingili ya tumbo huyo dada. Vero Mwanga anasema hivi uzuri wa mwanamke ni rangi, shepu vilivyopo ndani ya mwili wake, anaweza akawa mzuri kwa rangi, mambo mengine hamna raza yoyote. Okay, inanoma. Benadeta yeye anakwambia kwamba haya sasa acha inyeshe tujue panapovuja, sijui naye atatembea na msalaba wake au vipi bwana. Komenti ni nyingi ni nyingi, lakini kwa sasa hivi tunapita na hizo chache tu. Hapa ni Mega TV Online. Nikwambie tu kwamba kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu, unachotokea kifanya ni kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele, yani gusa hayo maandishi mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa hiyo alama ya kengele inaonekana, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Bye bye.